This program is brought to you by Ministry of Education and Vocational Training, UNICEF, and the Global Partnership for Education.
Hamjambo wanafunzi pamoja na watazamaji wa kipindi. Karibuni katika kipindi chetu cha somo la sayansi. Leo mtakuwa nami Mwalimu Biruzuna. Wanafunzi, sasa tuwatazame wanafunzi wenzetu kwa makini kabisa. Watoto, nadhani mmewaona watoto wenzenu walivyokuwa wakila. Hebu niambieni, walikuwa wakila nini eh? Kweli kabisa. Vizuri, ehe, Rayani. Mayai. Nzuri. Hassan? Mkate. Mkate wenye siagi. Aha, vizuri. Ehe. Jamal? Maziwa. Walikuwa wakinywa na maziwa eh? Nzuri. Ehe. Husna? Muhogo. Nzuri. Ehe. Intisar? Ehe, na nini? Pweza. Vizuri sana. Mtoto, unadhani wamepata nini watoto katika vyakula walivyokula? Hebu jaribu. Ehe. Joseph, wamepata nini katika vyakula walivyokula? Wamepata nini? Ehe, tuambie, tuambie. Wamepata virutubisho. Nzuri sana. Ni kweli kabisa. Katika vyakula walivyokula wamepata virutubisho mbalimbali. Katika vyakula waliokuwa wakila watoto wenzetu wamepata virutubisho mbalimbali. Vizuri sana. Mtoto, kuna umuhimu gani wa kula vyakula vyenye virutubisho? Sawa kabisa. Umejaribu vizuri sana. Miili yetu inahitaji virutubisho ili tuwe na afya bora na nguvu za kufanya kazi. Miili yetu inahitaji virutubisho ili tuwe na afya bora na nguvu za kufanya kazi. Watoto, hebu tusimame ili tujipongeze. Simama, simama. Simama, simama. Hima, hima. Haya, sasa tuanze. Moja, tunaanza kwa pamoja eh? Moja, mbili, tatu. Ruka Kimasai, hiya. Ruka Kimasai, hiya. Ruka, ruka tena, hiya. Ruka, ruka juu, hiya, hiya, hiya. Vizuri sana. Sasa tukae, tukae mahala petu, tukae, tukae mahala petu. Vizuri sana. Kweli nyinyi mnakula vyakula bora, maana mmeonekana kwamba mnaruka kwa nguvu sana. Haya, sasa tuendelee. Katika kipindi kilichopita tulisema uwanga unapatikana katika vyakula gani? Ehe. Hashim, muhogo. Vizuri sana. Ehe. Molhat, wali. Molhat inavyoonyesha anapenda wali jamani, wali nzuri sana. Ehe. Na chakula chengine? Makame hapo tuambie. Viazi. Nzuri sana. Hivi ni vyakula vya uwanga: muhogo, wali, viazi. Sawa.
Hivi vyakula vya uwanga vinafanya kazi gani katika miili yetu? Hebu niambie. Hivi vyakula vya uwanga vinafanya kazi gani? Vina umuhimu gani katika miili yetu? Niambie. Vyakula vya uwanga vina kazi gani katika miili yetu? Safi sana. Vyakula vya uwanga hutupatia nguvu na joto mwilini. Vyakula vya uwanga hutupatia nguvu na joto mwilini. Vizuri sana. Na vyakula vya protini je? Ni vipi hivyo vyakula vya protini? Suhaila? Maziwa. Vizuri. Kombo? Nyama. Nzuri sana. Eliza? Nini? Sauti. Samaki. Vizuri sana. Hivi ndivyo vyakula vya protini: samaki, maziwa, nyama na vinginevyo. Mmejaribu vizuri sana. Na hivi hebu tuambieni, vina umuhimu gani katika miili yetu? Vizuri sana. Hivi hujenga mwili na huponyesha vidonda haraka. Hivi vyakula vya protini hujenga miili yetu na kuponyesha vidonda haraka. Sawa, eh? Sasa tuangalie jadwali letu linaloonyesha kila kirutubisho na umuhimu wake. Hili ni jadwali linaloonyesha virutubisho na umuhimu wake katika mwili. Kolamu ya kwanza ina virutubisho na kolamu ya pili inaonyesha umuhimu. Namba 1, kuna uwanga. Uwanga hutupatia nguvu na joto mwilini. Uwanga hutupatia nguvu na joto mwilini. Namba 2, protini. Protini hujenga mwili na kuponyesha vidonda haraka. Protini hujenga mwili na kuponyesha vidonda haraka. Namba 3, madini hujenga na kulinda mwili kwa kutengeneza chembechembe za damu mwilini. Namba 4, mafuta. Mafuta hutupatia joto mwilini. Mafuta hutupatia joto mwilini. Wanafunzi, nadhani mmeona vizuri jadwali letu. Ni muhimu kula vyakula vyenye virutubisho mbalimbali ili tuwe na afya bora na nguvu za kufanya kazi. Ni muhimu kula vyakula vyenye virutubisho ili tuwe na afya bora na nguvu za kufanya kazi. Sasa, hebu niambieni, tunapokosa madini mwilini, tunapata madhara gani? Tuwaangalie hawa watoto wenzetu. Vizuri, nadhani mmewaona watoto wenzenu. Haya yote ni madhara ya upungufu wa madini mwilini. Husababisha ubovu wa meno, husababisha udhaifu wa mifupa na kufanya matege, husababisha upungufu wa damu mwilini. Nadhani umefahamu vizuri mwanafunzi. Umewaona watoto wenye upungufu wa madini, namna walivyoshindwa kukamilisha zoezi lao. Ili kuepuka madhara kama hayo, tunawashauri wazazi wenzetu tujitahidi kuwapa watoto vyakula vyenye virutubisho tofauti. Mwanafunzi, sasa tusimame tujipongeze kwa kazi nzuri tulofanya. Aha, simama simama, ima ima, simama simama. Haya, sasa tuanze. Tunakwenda kwa pamoja eh? Haya, Asante. Asante sana kwa kazi nzuri tuliyofanya. Asante. Turudie tena. Asante. Asante sana kwa kazi nzuri tuliyofanya. Asante. Haya, vizuri sana. Tukae tukae. Tukae tukae mahala petu. Haya, wanafunzi, kwa kumalizia somo letu la leo, tujibu maswali yafuatayo. Swali namba 1. Tezi la shingo husababishwa na upungufu wa nini? Swali namba 1. Tezi la shingo husababishwa na upungufu wa nini? Namba 2. Uwanga hutupatia nini katika miili yetu? Uwanga hutupatia nini katika miili yetu? Namba 3. Dash hujenga mwili na kuponesha vidonda haraka. Dash hujenga mwili na kuponesha vidonda haraka. Wanafunzi pamoja na wafuatiliaji wote wa kipindi chetu cha leo, natumai mmefaidika sana na somo letu. Ila msisahau kula vyakula bora ili kuepukana na maradhi tofauti. Mlikuwa nami Mwalimu Biruzuna hadi kipindi kijacho. Asanteni na kwaherini.